Inadaiwa madereva wa teksi hawakutaka madereva wa mabasi kuegesha magari yao eneo ambalo huwa wanaegesha, ndiposa makabiliano yakaanza, huku wahudumu wa teksi wakifunga barabara ya kuingia mjini Bungoma. Wahudumu hao waliteketeza magurudumu na kubomoa vibanda vilivyokuwa karibu. Hata hivyo, polisi kutoka kituo cha polisi cha Bungoma walifika na kutuliza hali. Na huko Isiolo, wahudumu wa bodaboda walikabiliana vikali na wenzao wakizozania nafasi ya kuegesha bodaboda zao. Wahudumu hao wanadai kuna njama ya kuwafurusha kutokana na ubaguzi wa kikabila.
Swali langu ni moja peke yake, kwamba sina haki ya kufanya kazi mahali popote. Ninajua katiba ya Kenya inamruhusu mtu mahali popote, uwe umetoka kule Nyanza, uwe umetoka Coast, utoke Eastern, utoke Western, utoke mahali popote, una haki ya kufanya kazi mahali popote bila kusumbuliwa.
Na huko Molo, biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Muthirithia wakati wa mazishi ya msichana wa miaka 8 aliaga dunia baada ya kula matunda yanayodhaniwa zilikuwa na sumu. Watoto wengine watatu kati ya umri wa miaka 5 na 8 walinusurika kifo baada ya kula mbegu hizo na kutibiwa mara moja. Afisa mkuu wa afya wa kaunti hiyo, Daktari Mungai Kabi, aliwataka wazazi kuwa makini na watoto wao, akiongeza kuwa mbegu hizo zitakaguliwa kuthibitisha madai hayo. Aliyekuwa katibu katika Wizara ya Ujenzi, Dr. Gideon Mulyungi, ameitaka serikali kusuluhisha mizozo baina ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Kitui na Tana River. Hii ni baada ya watu watatu kuaga dunia kwenye mizozo ya kijamii. Akiongea katika shule ya msingi ya Kalisasi, Mulyungi alisema serikali inafaa kuhubiri amani. Hatimaye walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kiugururia wanalalamikia uhaba wa vyoo katika shule hiyo. Wamesema wanalazimika kujisaidia misituni, hali inayochangia kuchafuliwa kwa mazingira. Winnie Atieno, QTV.